Roho Mtakatifu au na Mungu. Unapofanikiwa kulijua neno la Mungu vizuri, unarahisisha mahusiano au mawasiliano baina yako wewe na Mungu. Baina yako wewe na Mungu. Unapofanikiwa kulijua neno la Mungu vizuri. Andika tena. Na huo ndio unaokuwa mtaji, na huo ndio unaokuwa mtaji wa kumfanya Mungu aendelee kuzungumza zaidi na zaidi na wewe. Na huo ndio mtaji. Na huo ndio mtaji unaoweza kumfanya Mungu aendelee kuzungumza na wewe zaidi na zaidi. Kwa lugha nyingine, kulijua neno la Mungu ni kishawishi cha kumfanya Mungu sasa awe na mazingira mepesi ya kuongea na wewe. Haleluya. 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 Usilisahau neno hili katika Wakolosai 1 mstari wa ngapi? Wakolosai 1 mstari ule wa 13 kama sikosei. Anasema Wakolosai 1 mstari wa 13. 1:13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hili nimekuwa nikilizungumza mara kwa mara. Anaposema naye alituokoa akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, maana yake kumbe tulikuwa kwenye ufalme fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tulikuwa kwenye taifa fulani. Hakuna taifa lisilokuwa na lugha yake. Kila taifa lina lugha yake. Unapoingizwa katika ufalme wa Mungu kuna lugha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwezi leo ukaenda kwenye nchi ambao wanaongea Kireno kama wewe haujui Kireno ukaweza kirahisi kuwa na mahusiano au na mawasiliano mazuri nao watu. Lazima itabidi kwanza uanze kujifunza Kireno. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, unavyozidi kujifunza hicho Kireno, ndivyo ambavyo utajikuta unarahisisha mahusiano au mawasiliano yako na hao watu. Tunapookoka tunaingizwa kwenye ufalme wa Mungu ambako huko kuna lugha yake, na lugha yake ni neno la Mungu. Unapojifunza vizuri neno la Mungu, maana yake ndiyo kuijua lugha ya mbinguni. Lugha ya mbinguni inasemeje katika magumu? Lugha ya mbinguni inasemeje kwenye shida? Lugha ya mbinguni inasemeje kwenye kukataliwa? Lugha ya mbinguni inasemeje katika njaa? Haleluya. Unapofanikiwa katika mazingira hayo, maana yake unajitengenezea mazingira mazuri ya wewe kuwa na mahusiano au na mawasiliano mazuri na huyo Mungu ambaye ndio rais wa huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema siri ya mafundisho. Siri ya mafundisho. Ndio maana kuna vitu vingine hata kama tunaweza tukajifunza kwa namna fulani, lakini kuna wakati mwingine napenda tuende kwa kina kidogo, ili unapojifunza neno la Mungu kwa mapana fulani yanakurahisishia kuwa na mawasiliano mazuri na Mungu. Twende kitabu cha Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa huo ulikuwa ni utangulizi uelewe hiki ambacho nakwenda kukiangalia hapa. Ezekiel sura ya 16 1 mpaka 5. Ezekiel sura ya 16 1 mpaka 5. Ezekiel sura ya 16 1 mpaka 5. Maandiko yanasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji, hata hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo.
wala hukutiwa katika nguo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeishia 4. Okay. Tuweke hapo msingi hapo. Haleluya. Tunajifunza. Biblia inazungumza kwa habari, anasema neno la Bwana likanijia tena. Shika Biblia, hebu twende kwenye Biblia. Ninataka ukifunua Biblia ndio utanielewa vizuri zaidi. Nenda kwenye Biblia yako. Anasema neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu uujulishe Yerusalemu machukizo yake. Mwanadamu uujulishe Yerusalemu machukizo. Haleluya. Unapozungumza kwa habari ya Yerusalemu, anaposema uujulishe Yerusalemu machukizo yake, maana yake ujue unazungumza kwa habari ya Yerusalemu kama mji mkuu wa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili, ujue Mungu anazungumza kwa habari ya watu, hazungumzi kwa habari ya nini. Anazungumza kwa habari ya watu kwamba mwanadamu wajulishe watu hawa wakaao Yerusalemu au wakaao Israeli kwa habari ya machukizo yake. Maana yake mambo ambayo mnanichukiza ninyi Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mnaonichukiza ninyi Yerusalemu, kawaambie hao watu. Sasa machukizo ya Mungu kwa wanadamu mara nyingi watu wameyaweka kwenye fungu moja kwa maana ya dhambi. Lakini si dhambi tu, hata kuishi nje ya vile Mungu alivyokukusudia ni machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikawa nachukia kwa nini mtoto wangu anafeli, si kwa sababu tu anatenda dhambi. Hakuna mzazi yoyote anayeweza kumfurahia mtoto wake anayefeli. Lazima atachukizwa na kile kitendo. Lazima utakuta anachukizwa na ile tabia ya mtoto wake kufeli. Kwa unapozungumza kwa habari ya machukizo, maana yake ni tungeweka neno hili kwa upana kwamba ni maisha yaliyo nje ya kusudi na Mungu. Watu kuishi maisha yaliyo nje ya kusudi na Mungu ni machukizo. Watu kuishi nje ya makusudi ya Mungu ni machukizo. Sasa iwe ni katika dhambi, iwe ni katika kuishi maisha yale ambayo Mungu hajataka uwe hivi. Unaweza ukawa umeokoka lakini ukajikuta umeokoka huko kama nani? Kama Lutu. Lutu aliokoka lakini si kwamba Mungu alipendezwa na ile hali yake. Unakaa kwenye watu wenye dhambi, wewe umejifungia tu ndani. Lakini alikuwa ni mtakatifu. Yaani machukizo yanaweza kuwa ni maisha ya mtu kuishi nje ya makusudi ya Mungu. Si tu kuishi katika dhambi ndio watu wanamchukiza Mungu walio kwenye dhambi, hata ambao hawapo kwenye dhambi lakini hawaishi kama Mungu anavyotaka waishi. Hivyo nafikiri Mungu anaposema nikaangalia sikumuona mtu aliyefanya nini? Aliyesimama mlangoni. Kwa nafikiri Mungu alikuwa anaongea katika lugha ambayo alipenda. Kwa nini asione mtu? Kwa nini asione mtu? Kama watu wapo kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya makusudi ya Mungu, kwa nini asione mtu? Yaani mtu anakuja hapa Makimbilio anasema nataka nimtume mtu, afa anasema sikuona mtu. Haleluya. Si kwamba walitenda dhambi. Hawapo kwenye frequency za kuweza kutumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuendelee kidogo hapo. Anasema mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Kwa umeelewa kwenye eneo machukizo. Kwa machukizo si tu dhambi. Machukizo yanaweza ya kuwa ni pale mtu anapoweza kuishi nje ya makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuendelee hapa. Maandiko yanatuonesha chanzo cha hayo machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha hayo machukizo, chanzo cha hao watu kuchukiwa na Mungu kimetoka wapi? Haleluya. Chanzo cha hao watu kuchukiwa na Mungu, chanzo cha hao watu maisha yao kuwa machukizo kimetoka wapi? Anaenda chini, anasema hivi, mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana auambie Yerusalemu hivi, asili yako Asili yako maana yake chanzo cha machukizo yako, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Sasa hapo ndio penye shida hapo. Hapo nilitaka pia tuende kwa ndani. Kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Anasema si Mwamori na Muhiti. Anazungumza, ndio maana Biblia, usisahau kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kasomo kameenda shule kidogo, lakini nielewe. Unapotaka uifafanue Biblia vizuri, kwanza lielewe neno lile jinsi, yani lielewe neno la pale lilivyo, halafu ulilete kwenye maana ya sasa. Yani uelewe maana kwamba hapa palikuwa panamaanisha nini. Changamoto kubwa inajitokezaga kwa wachungaji, mitume, manabii na vitu gani, kwa sababu huwa wanaacha ile asili ya lile neno, wanakuja na maana tu nyingine. Kwa mfano, Biblia inasema kanisa limejengwa chini ya misingi ya mitume na Sasa naweza mimi leo nikawa mtume hapa, nikaanza kuona wachungaji hawana kitu, kwa sababu kumbe kanisa limejengwa chini ya misingi ya mitume na manini. Sasa kama hutaelewa muktadha wa Paulo alikuwa anamaanisha nini, unaweza usielewe kabisa. Lakini leo unapokuja katika muktadha uhalisia wa sasa, leo ukizungumza kanisa la Tanzania, usipowataja wakina Kulola, utaonekana na wewe una shida. Sasa utajiuliza, Kulola alikuwa ni nabii? Sasa kumbe msingi wa kibibilia anaposema kanisa limejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii, alikuwa anamaanisha unaporudi katika Agano la Kale, waliohusika kutunza misingi ya kimungu walikuwa ni manabii. Wafalme walipokuwa wanakengeuka, mataifa yalipokuwa yanakengeuka yanamwacha Mungu, manabii ndio walioinuka kulirudisha taifa. Unaona wakina Elia wananyanyuka, wanainuka juu ya kina nani? Ya kina Ahabu, wanawakemea kwamba rudini kanisa. Kwa sababu unapozungumza kwa habari ya kanisa, hauanzii kanisa hilo unalolijua wewe la Matendo ya Mitume. Kanisa ni kuanzia wana wa Israeli walipotoka Misri kwenda wapi? Maana ya neno kanisa kwa Kiebrania maana yake eklesia. Eklesia maana yake ni watu walioitwa watoke. Kwa kanisa kama kanisa lilianzia Mungu alipokuwa anawatoa watu wake kuwapeleka Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Walipotoka, misingi ya watu utaona mpaka Agano la Kale linaisha, misingi ya watu ilikuwa inakuwa protected, ilikuwa inalindwa na kuhifadhiwa na manabii. Unaporudi katika Agano Jipya, Mungu anaachilia madaraka kwa mitume wangapi? 12. Anaachilia madaraka kwa mitume 10, kwamba ninyi ndio mtahusika kwenye kulijenga kanisa ninalolitaka mimi. Maana yake kama nilivyoanzisha, ninyi endelezeni. Kwa muktadha wa andiko kwamba kanisa limejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii, ni katika mazingira hayo, kwa sababu wakati huo ukizungumza katika Agano Jipya, walioachiwa kanisa walikuwa ni mitume, hawakuwa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa manabii Agano Jipya, hawakuwa wainjilisti Agano Jipya, hawakuwa waalimu Agano Jipya. Walioachiwa kanisa walikuwa ni mitume. Haleluya. Kwa anapozungumza hivyo, maana yake anazungumza katika sura hiyo. Haleluya. Nataka tu tunalielewa neno la Mungu mapana, ili hata Roho akiongea na wewe sasa aongee na wewe vizuri. Na wakati mwingine umjue pia, mwingine ni roho na mwingine si roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa na kuja katika hiki ambacho mnakizungumza hapa, anapozungumza hiki kwamba asili yako yatokana na Mkanaani, tena anasema sijui, anasema yatokana na Mkanaani. Tuendelee kidogo hapa. Asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka kwa nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Sasa unapotaka ulifafanue neno la namna hii, rudi kwenye mazingira hayo, yani jinsi neno lilivyo hilo, yani alikuwa anamaanisha nini? Yani huyo nabii Ezekiel alikuwa anamaanisha nini katika sura hiyo hiyo ya hapo hapo palipo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kabla tujaje kwenye kitovu na kitu gani, sasa tuelewe, ili unapokuja katika maana ya kitovu sasa, tukianza kuomba vizuri kwa habari ya kitovu, lazima tuelewe kina Cha hiki alikuwa anamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukirudi kwenye origin, ukirudi kwenye chanzo, ukirudi kwenye mwanzo, Wakanaani, Wahiti, Waamori ni watu gani? Lazima uwajue. Wakanaani, Waamori, Wahiti ni watu gani? Wakanaani, Waamori, Wahiti ni watu gani? Ni watu gani hao? Hao ni watu gani? Ni watu gani kwa Israeli? Walikuwa ni maadui wa nini? Tusome labda ili tujue kweli walikuwa maadui. Njoo kitabu cha Kutoka. Sema kanisa kama shule. Sema kanisa kama shule. Sema kanisa kama shule. Sema kanisa kama shule. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 8. Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 8. Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 8. Maandiko yanasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Muamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Basi tazama kilio cha... Okay. Ukisoma hapa maana yake Mungu anaonesha kwamba na kutoa Misri na kupeleka Kanaani, lakini Kanaani nako kupeleka nao kuna Muhiti, kuna Muamori, kuna Mkanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Myebusi. Maana yake haya ni mataifa ambayo Israeli alikabiliana nayo, na kama ni msomaji wa Biblia utaona maeneo mengi tu Israeli anakabiliana na haya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Njoo kwenye kitabu cha Ezekiel. Rudi tena kwenye kitabu cha Ezekiel, utanielewa vizuri. Njoo kwenye kitabu cha Ezekiel. Twende hapo kwenye kitabu cha Ezekiel. Unisikilize vizuri katika muunganiko huu, alafu kisha nitamaliza. Anasema asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Muamori alikuwa baba yako na Muhiti alikuwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye neno Yerusalemu, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye neno Yerusalemu weka, unazungumza Israeli, unazungumza kwa habari ya watu. Niletee ubao. Unapozungumza kwa habari ya Israeli, weka maana yake unapozungumza kwa habari ya Yerusalemu, unazungumza kwa habari ya nini? Ya Israeli au watu. Maana yake tunazungumza watu wa taifa la Israeli. Sasa anasema kwamba asili yako hili taifa la Israeli imetoka kwa Mkanaani. Asili yako wewe Mwisraeli imetoka kwa Mkanaani. Sasa lazima uanze kujiuliza, Israeli na Mkanaani wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Israeli, unielewe vizuri. Israeli na Mkanaani wapi na wapi? Alafu anasema asili yako na kuzaliwa kwako imetoka kwa Mkanaani, ambaye huyo Mkanaani Muamori ndio baba yako, sijui na nani, na mama yako ni Muhiti. Sasa vina uhusiano upi na Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Vina uhusiano upi na Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Fanya iwe wai. Kwa hiyo wai ndio sawa sawa na nini? Na Israeli. Maana yake hawa tunazungumza watu. Bwana Yesu asifiwe. Au mtu. Lakini anasema kwamba huyu wai huyu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ni hesabu. Lakini nielewe vizuri. Huyu wai anasema ametokana na Mkanaani, ukiongeza Muamori, ukiongeza Muhiti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Taelewana tu. Yaani huyu Yerusalemu anasema Yerusalemu umetoka kwa Mkanaani, ambaye Mkanaani mama yako, baba yako ni Muamori, Na mama yako wewe ni Muhiti. Ukiwa msomaji wa Biblia, haya mataifa ukizungumza Israeli na vitu hivi haviendani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unapozungumza, utanielewa, unapozungumza Y ambayo ni sawasawa na I, haviendani kabisa na K na K H M. Twende taratibu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ubao ni mdogo, lazima tuandike fupi. Y ni sawasawa na Israel. Sasa Israeli ambao tunazungumza ni watu wa taifa la Israeli sio sawa au hawaendani kabisa. Nadhani ndio maana ya herufi hii, twende hivyo. Hawaendani kabisa na huyu Mkanaani na huyu Muhiti na huyu Mwamori. Sasa kwa nini Biblia ituambie asili yako wewe imetokana na hawa watu wakati haya ni mataifa mawili tofauti? Haleluya. Kwa nini uwe Mwafrika alafu uwe mzungu? Hiyo asili ya uzungu imetoka wapi? Kwa nini uwe mzungu alafu uwe na tabia za Kiafrika? Hizo tabia zimetoka wapi? Anasema asili yako na kuzaliwa kwako kumetokana na vitu hivi. Maana yake nini? Lebo sata labo kote ribo lobo saya. Hata kama Israeli haina uhusiano na Kanaani na Waamori na Wahiti, lakini tayari Israeli wamechukuliwa na tabia za Wahiti. Bado Israeli wamechukuliwa na tabia za Waamori. Bado Israeli wamechukuliwa na tabia za Mkanaani. Ndio maana anasema kuzaliwa kwako, kwa sababu kile unachokizaa lazima kirithi DNA, vinasaba vyako. Haleluya. Ukitaka umtafute benka kuwa ni mtoto wangu au sio mtoto wangu, utaona tu kuna vitu anaweza kaa anafanana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa na hiki ndicho ambacho anamaanisha hapa kwamba hawa watu wa Israeli, hawa watu wa Yerusalemu wana tabia za Wakanaani, wana tabia za Waamori, wana tabia za Wahiti. Haleluya. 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 Na hiki tunasema huu, hiki ambacho tunakizungumza hapa tunasema huu ni urithi wa kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni urithi wa kipepo. Huu ni urithi wa kipepo kwa sababu Israeli hana undugu na watu. Umetoka wapi huu ndugu? Umetoka wapi huu ndugu? Umetoka wapi huu ndugu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umetoka wapi huu ndugu? Anasema asili yako na kuzaliwa kwako kumetoka wapi? Halafu anasema ni kwa sababu kitovu chako hakikukatwa wala hakikuoshwa vizuri. Okay, twende kidogo hapo. Kazi ya kitovu ni nini? Twende kwa wazazi. Ukisoma Biblia ifafanue kama jinsi ilivyo. Kazi ya kitovu, kitovu kina kazi gani? Ni nini? Unaweza ukawa umeokoka lakini bado umeunganishwa na asili za Waamori. Unaweza ukawa umeokoka lakini bado umeunganishwa na asili za Wahiti. Lakini wewe sio Muhiti. Sasa nenda zaidi, jiongeze. Unaweza ukawa tajiri lakini bado umeunganishwa na asili ambazo hazidaboseka. Unanielewa vizuri? Mwamori na Waisraeli ni vitu viwili tofauti. Hawa walikuwa ni maadui. Basi terebosu. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Unapozungumza H, unapozungumza K, unapozungumza M, hawa walikuwa ni maadui wa taifa la Israeli. Wako pia maadui zako, wako pia maadui zako. Wako pia maadui zako. Unaweza ukawa maskini, maadui zako wanaweza kuwa maskini. Unaweza ukawa una maskini, kukataliwa.
Mambo mengine mengi. Hawa wanaweza kama maadui zako, lakini wewe haukuumbwa ukataliwe, lakini wewe haukuumbwa uwe maskini, lakini wewe haukuumbwa usisome, ila una asili ya kutosoma, ila una asili ya kutokutajirika. Haukuumbwa hivyo, umerithishwa tu mavifurushi yasiyo ya kwako. Israeli wapi na wapi na Mkanani? Unielewe vitu hivi. Israeli wapi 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 na wapi na Mkanani? Israeli wapi na wapi na Mwamori? Israeli wapi na wapi na Muhiti? Anasema umezaliwa umetoka huku wapi na wapi. Mtu anaweza akawa na maisha ya wokovu lakini asiwe na zile package za wokovu. Mtu anaweza kaa na maisha ya utakatifu, anaweza kaa ni kweli unasema ni mrithi wa vitu vya kimungu, lakini asiwe mrithi wa hivi vitu vya kimungu. Mpaka hata huyo baba huyo anakwambia wewe ni mtoto wangu, mbona urithi vya kwangu? Kwa nini uwe mwana mpotevu? Haleluya. Haleluya. Tunategemea hivi. Hebu nisomee upesi. Wakorinto, no, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 8. Twende hapo. Twende hapo upesi. Sijapotea, nitaendelea kwenye kitovu. Nitaendelea. Twende hicho. Nisomee hapo, maandiko yanasema sura ya 2 mstari wa 8. Ndio. Mstari wa 9. Ni waraka ngapi? Twende 2 2 2 8. 2 2 8, bali ninyi ni uzao mteule. Ndio. Ndio. Hiyo ni ngapi? Yes, Twende. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, yani mimi na wewe. Yani mimi na twende. Taifa takatifu. Taifa takatifu yako na mataifa mengine, kama tulichokuwa tunajifunza hapa. Yako na mataifa, ila mimi na wewe ni taifa. Endelea. Ndio. Ndio, ndio. Okay. Nilipokuwa na mataka anaposema mpate kuwa warithi, basi ni tuangalia, soma hapa. Soma hapa. Angalia kitabu cha 43 Isaya mstari wa 21. 43 Isaya mstari wa 21. Lakini bado hata hapo utapata kitu. Bali ninyi ni uzao mteule, taifa takatifu. Kumbe sisi ni taifa. Okay, sawa, ni hapo hapo. Watu wa miliki ya Mungu. Sikiliza vizuri neno hilo ndio nilikuwa nalitaka. Bali ninyi ni taifa takatifu, ukuhani wa kifalme. Watu wa miliki, maana yake ni watu mnaomiliki pamoja na. Sasa unaweza kuwa ni mtu unayemiliki pamoja na Mungu, lakini usimiliki pamoja na Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuache hapo, twende hapo. Anaposema kitovu chako hakikukatwa. Haleluya. Kitovu chako kitovu maana yake kiunganishi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kitovu, twende sasa. Kitovu ni kiunganishi. Kazi yake kinafanya kazi gani? Good. Wengine wanafikiri ni damu. Kazi ya kitovu zaidi ni kupitisha chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kazi kubwa ya kitovu ni kupitisha nini? Hivi mtoto anaweza akakua kama hali chakula? Na chakula ndicho ambacho kinafanya ustawi wa nini? Wa mtoto. Huyu Yerusalemu anasema kitovu chake hakijakatwa.
Hakijakatwa kutoka kwa Mkanaani, hakijakatwa kutoka kwa Mhiti, hakijakatwa kutoka kwa Mwamori. Basi terebo. Narudia tena unielewe vizuri. Huyu Yerusalemu kitovu chake hakijakatwa kutoka kwa Mhiti, hakijakatwa kutoka kwa Mwamori, hakijakatwa kutoka kwa Mkanaani. What does it mean? Maana yake yeye anaendelea kula chakula cha Mkanaani, yeye anakula chakula cha Mwamori, yeye anakula chakula cha Mhiti. Kwa ukuaji wake unatokana na chakula kutoka kwa Mhiti, ukuaji wake unatokana na chakula kutoka kwa Mwamori, unatokana na chakula kutoka kwa Mkanaani. Muelewe hata ninyi kama ni wachache au ni wengi, muelewe hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uwe upanuke sana kiufahamu. Kazi ya kitovu ni kupitisha chakula. Anaposema wewe Yerusalemu kitovu chako kijakatwa, maana yake uko Yerusalemu ila unakula kutoka kwa Mwamori, unakula kutoka kwa Mhiti, unakula kutoka kwa Mkanaani. Sasa ukuaji wako utatokana na sosi ya chakula unachokula, na ndio maana ukikuta mtu anakuwa kwa namna fulani, maana yake ni kutokana na chakula anacholishwa. Lebo sakata. Na maisha ya kiroho, kufanikiwa kwetu kunatokana na kile tunacholishwa. Kile unacholishwa ndivyo utakavyokuwa. Kwa maana neno la Mungu unalolisikia au neno lolote unalolisikia ndilo ambalo litaathiri ukuaji wako kiroho. Biblia inasema hivi, imani huje kwa kusikia. Imani huje kwa kusikia. Maana yake imani yoyote ya mtu ambayo imetokana na kusikia ndiyo itakayompelekea kutenda. Yaani mtu anatenda kile alichosikia. Kile ambacho unakisikia siku kwa siku ndio chakula chako. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokisikia siku kwa siku ndio chakula na ndicho kitakachoathiri ukuaji wako kiroho. Haleluya, haleluya. Nimewahi kuambia wakati fulani hapa, kama utakuwa unasikia kila siku kutoka kwa Mwamori ya kwamba wewe hauwezi, narudia tena, kama utakuwa unasikia kila siku kutoka kwa Mwamori kwamba wewe hauwezi, hautakuja kuweza. Na kuna watu wengine huduma zao zimedidimaa kwa sababu kila wakati wamesikia kutoka kwa Mwamori, kwa sababu kitovu chao hakijakatwa. Kila wakati wameendelea kubebeshwa magunia mazito ya kwamba wao hawawezi. Wengine wamesikia kutoka kwa Mhiti ya kwamba hauwezi ukanyanyuka, hauwezi ukaja kuendesha gari, hauwezi ukaja kuwa na huduma kubwa ya kuwahudumia maelfu ya watu, kwa sababu anasikia kwa Mhiti, kwa sababu anasikia kwa Mkanaani, na akajikuta anakuwa katika mgandamizo huo huo. Hakuna mabadiliko, kwa sababu kile ambacho anakisikia ndicho ambacho kitaathiri matokeo yake, ndicho ambacho kitaathiri matendo yake. Kwa nini? Ana kitovu kilichounganishwa kutoka kwa Mwamori, ana kitovu kilichounganishwa kutoka kwa Mhiti, ana kitovu kilichounganishwa kutoka kwa Mkanaani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati nimeanza kuongea hapa, na hili neno huwa nakwambia kila siku, kile ambacho unakisikia leo ndio silaha yako. Kile ambacho unakisikia leo ndio silaha yako. Lakini hakuna ufalme usiokuwa na lugha. Kila ufalme una lugha. Haleluya. Unaweza kuona uko mahali hapa, lakini bado chakula chako unapokea kutoka kwa Mwamori. Chakula chako unapokea kutoka kwa Mhiti. Chakula chako unapokea kutoka kwa Mkanaani, kwa sababu kitovu chako hakijakatwa. Na ndio maana uko hivyo ulivyo. Haleluya. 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 Kazi ya kitovu ni kiunganishi. Kitovu ni kiunganishi. Kazi yake kubwa ni kupitisha chakula. Unasikia nini? Unachosikia. Unajiandaa nini? Yaani kuna mtu mwingine maisha yake yapo kujiandaa kiajali ajali. Kuna mtu mwingine maisha yake yapo kujiandaa kuferiferi. Kuna mtu mwingine maisha yake yapo kujiandaa kupata mikosi mikosi. Yupo katika maandalizi ya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna chakula ambacho analishwa.
Kinachomtengenezea mazingira hayo, ndoto anazoziota, anaota ndoto za mauti mauti. Ndoto anazoota kama mtumishi wa Mungu alivyofundisha, unaota za kijijini kwenu. Kila wakati unaota unaendesha baskeli. Kila wakati unaota unaendesha baskeli. Kila wakati unaota uko kwenye nyumba ya nyasi. Maana yake kuna kitovu cha mwiti umeunganishwa nacho. Kuna chakula ambacho unakisikia marebo sekete bozoboso. Tunasikia kwa njia ya njozi, tunasikia kwa njia ya kawaida ya kusikia, tunasikia kwa njia ya neno la Mungu. Vyote hivi vinaathiri imani yetu, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Na ndio maana sema kwa jina la Yesu, ninakataa sikio baya la kusikia mambo manyonge. Ninakataa sikio baya la kusikia mambo madhaifu kwenye maisha yangu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Mimi sio dhaifu, maana maandiko yamesema ya kwamba bali mimi ni uzao mteule, si kama wale, si kama Mkanaani, si kama Muhiti, si kama Mwamori, bali mimi ni uzao mteule. Nimeteuliwa na Bwana Yesu. Nimeteuliwa na Bwana Yesu. Niwe taifa kubwa, niwe taifa kubwa, niwe taifa kubwa, niwe taifa kubwa. Maisha yangu kwa ukubwa, maisha yangu yakawe kwa ukubwa, mafanikio yangu yakawe kwa ukubwa katika jina la Yesu. Kofia ya kifalme iwe juu yangu, kofia ya kifalme ikawe juu yangu, kofia ya kifalme ikawe juu yangu. Nikitamka neno asiwepo wa kupinga, maana kofia ya mfalme ni kofia ya mamlaka ya juu ambayo hakuna anayeweza kukanusha neno toka kwa mfalme. Kwa jina la Yesu, nitakalotamka na likawe, nitakalotamka na likawe, nitakaloliomba na likawe. Iwe ni kwa viongozi, iwe ni kwa mabosi, iwe ni kwenye kampuni, iwe ni kwenye taasisi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye eneo lolote lile, kofia ya kifalme ikawe juu yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa maisha ya unyonge, maisha ya udhaifu, maisha ya kukiri unyonge, kukiri uduni. Ninakataa huo mlango wa kuleta njozi za udhaifu, njozi za mauti, njozi za umaskini. Ninakataa hicho chanzo cha chakula hicho. Ninakataa, ninafunga masikio yangu kusikia mafundisho manyonge, mafundisho manyonge. Ninakataa, ninafunga huo mlango. Shetani, huna mamlaka juu yangu, huna mamlaka juu yangu kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Wangapi mmenielewa? Huwa iko hivi. Kuna namna unapojifunza neno la Mungu linakupa wigo mpana wa kumjua Mungu, lakini na mazingira ya kuongea na Roho Mtakatifu vizuri. Vingi alifundisha mtumishi wa Mungu, lakini Roho Mtakatifu akanihimiza nifundishe katika staili hii ili vikuongezee kitu pia. Kuna wakati unaweza kuwa unaomba ukashangaa kuna kitu Mungu anakuhimiza kuombe, kwa sababu watu wote wenye maombi yenye matokeo mazuri makubwa ni wale ambao wanaomba katika msingi wa neno la Mungu. Na poor prayers na maombi mabovu ni yale maombi ambayo hayana uhusiano na neno. Yaani ni mtu anayedai haki ambaye hajui sheria ya kumlinda katika hicho anachodai. Kwa unapotaka uombe vizuri, ni vizuri vitu hivi ukaona vijua kwa kina, itakusaidia sana hata Roho Mtakatifu kukupeleka mbali zaidi. Siwezi kukupeleka kote ambako Roho Mtakatifu anajua unayoyahitaji. Sasa kupitia mtaji wa maneno haya itakusaidia kwenda mbali zaidi. Itakusaidia kwenda. Mengine tulishaomba na mengine tulishajifunza, lakini langu lilikuwa ni hili: uelewe vitu hivi kwa mapana, vitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile ambacho naona bado hakijakatwa kwenye maisha yako kina siri Ya Mkanaani wakati wewe ni Mkristo, wakati wewe ni mtu uliyebarikiwa, hakikisha unakikata. Mungu atakapokuonesha yamkini unaongea. Wanafahamu vijana wangu, nikiwaagiza kitu usiniambie imeshindikana, kwa sababu najua huo ni mnara wa Mkanaani. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mnara wa Yerusalemu. Unasema tunayaweza, tunayaweza. Huo ndio mnara wa Yerusalemu. Mnara wa Yerusalemu unasema mimi si mdogo, mimi ni mkubwa. Mnara wa Yerusalemu unasema mimi nitakuwa juu tu, sitakuwa chini. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utakuta unapinga maneno yote manyonge ya kutoka kwenye ukoo wako, ya kutoka kwenye vyote ni vitovu hivi. Wewe unataka vitovu vile vya kiroho sana. Mfumo mzima wa fikra zako upoje? Ni kitovu hicho hakijakatwa. Angalia pia hata na wewe mwenyewe maneno unayotamka. Usiombe, usiende. Unajua watu wao wanazama sana. Yaani wanazama, nafunga kitovu cha bibi, sio nakata kitovu cha bibi. Unaweza kukata kitovu cha bibi hapo ukashangaa bado na matatizo yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Angalia pia unaongea nini. Imani yako imejengwa kwenye msingi huu. Unaamini nini? Usiende sana katika mazingira ambayo watu wengi wamekuwa wakiomba, si unakata kitovu, si njoo kwenye msingi wa maandiko, tiririka, hebu angalia ufikra zako, ufahamu wako upoje juu ya habari ya Mungu. Unasikia kutoka wapi? Kwa sababu kile ambacho unasikia ndiyo chakula. Maana yake hicho chakula kinapita kwenye kitovu. Sio, umenielewa? Sasa unasikiaje neno la Mungu? Mawazo ulio nayo yamekaeje? Ukikuta unawaza kuferiferi tu, kushindwa shindwa, ni kitovu hicho, kata. Bwana Yesu asifiwe. Unajiandaa kuja kuanguka dhambini, kata, ni kitovu hicho. Yaani wewe preparation zako unaangalia sijui, kata. Kata. Kama ni bima, chukua bima ya kutoanguka dhambini. Unanielewa? Kitovu chochote ambacho kuna kidalili, kata. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji. Kwa maombezi na mafundisho unaweza ukafika kanisani kwetu. Kanisa linaitwa Hema ya Makimbilio, lipo Kinyerezi, Dar es Salaam, mtaa wa Msingwa. Au unaweza kuwasiliana na mtu wa Mungu moja kwa moja, Mchungaji Michael Nebert Mwakilambo kwa simu nambari 0755021008, 0755021008. Pia unaweza ukatembelea kurasa zetu katika mitandao ya kijamii. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Makimbilio Channel.